Mwana Has_Billion, hii inaweza ikawa ni zaidi ya zawadi, na of course najua nikipata airtime ya face to face na Konde, moja masuala ambayo ni lazima nimtandike ni ipi ni zawadi kubwa ambayo unatamani kuipata kwa Kajala. Mwijaku ameweka wazi, Harmonize ameweka wazi, najua pia Kajala ataiweka wazi, lakini of course kupitia exclusive ambayo nitaifanya ni lazima hili liwe moja kati ya maswali ambayo lazima ayajibu, na lazima mwana Has_Billion nihakikishe nimemwekea pia aweze kutambua yapi yalikuwa ni majibu sahihi zaidi. Achana na hiyo, Mwijaku ameshare na sisi zawadi kubwa zaidi ambayo Kajala anaenda kumpa Harmonize kwa wale ambao walikuwa wafahamu. Of course nami pia niko tayari kuweza kushare na wewe hii zawadi ambayo inaenda kujitokeza, lakini kabla sijafanya hivyo, kwa wageni wale ambao hawajasubscribe, hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuweze kujumuika pamoja na kutazama stori nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imeandikwa na imepitishwa kwenye ukurasa maalum, ukurasa wa mwanamuziki Harmonize, ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wana mapenzi ya dhati kabisa yasiyokuwa na mbambamba kwa mrembo Kajala. Namzungumzia Frida, Frida wa Kajala. Mapenzi na mahaba aliyokuwa nayo hayaelezeki. Lakini sasa kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram inayomilikiwa na Mwijaku, naye pia ameeleza kile ambacho ni sehemu ya ndoto alizokuwa nazo kwa Konde na Kajala. Mwijaku ameandika ujumbe ambao naomba kwanza ni usome kama ulivyo, na umeambatana na video ambao unaitazama pia inayoionyesha show ambayo Harmonize ameifanya kutokea Goma ya Kongo mara baada ya kuweza kukamilisha show hiyo. Ameandika, hii tuiite one man mwana Harmonize, hata ukifa leo umeidhihirishia dunia kuwa sio lazima uwe chini ya maharamia ndiyo ufanikiwe. Done it, you did it for Bongo Flava and you deserve a respect. Waiteni vibaraka washenzi wakina Hechimama na Mapua wapeleke taarifa kwa haramia wao haraka. This is Konde Gang. Zawadi pekee unaostahili ni Kajala kukuzalia mapacha tu. Zawadi pekee unayostahili ni Kajala kukupa watoto mapacha. This is done, I guess. You made it. Umemaliza Konde. Akamaliza kwa kuhitimisha done it. Mwijaku. Nikazisoma pia komenti za wana Has_Billion kuona wanasemaje, wanazungumzaje, inaonekanaje, how is this? Na moja kati ya zile ambazo nimeziona nitoka kwa Kenneth, amesema hivi: jamani Mwijaku, yani Kongo hata akienda Marioo atajaza tu watu, tena hasa sehemu kama Goma. Do. Nimeipata comment ya Isla Bravo ambaye alikuja kumjibu Kenneth akasema it is fact, mimi nipo Goma na ndiyo kweli, tunapenda mziki wa Tanzania, mwanamziki yoyote akija tunakuja kuangalia. Lakini kuna watu ambao wamekuja nao pia kutoa ya kwao. Pierre anasema hivi, mnadanganyana sana, Konde ni mmoja tu. Njera anasema kama unahisi ni rahisi kiasi hicho, basi hata wewe pia ukienda utajaza. Hata yeye ambaye somo anamsikia akienda atajaza noma. Nimepata pia comment ya Edgar anasema hivi, hatumjui huyo Marioo, muwe mnamkubali mtu akifanya vizuri. Maromio hata hii nyimbo yake moja sijui. Anasema Marioo hata hiyo nyimbo yake moja haijui.
Idris anasema watapata tabu sana ujamaa. Kuna mtu akaja akauliza, wewe umepajuaje Kongo? Nikaipata comment ya Mumbere Malekani, huyu anaonekana ni mtu wa Kongo kabisa. Anasema hivi, jeshi la mtu mmoja Konde Boy, tunashukuru sana kuja kwetu DRC Congo. Bro, I'm from DRC, nimeuona mziki wako ni noma, ni noma, ni noma tena, yaani ni hatari. Kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hiyo story, najua umeipokea. Of course kuna wale ambao bado hamja subscribe, hakikisha unakuwa ni sehemu ya Has_Billion kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele, usipitwe na update.
Kuolewa na kuachika Dida, na wapeni sasa hii za ndani kabisa, za ndani mwakani, yani Dida akipata haraka tu mwakani anaolewa. Yani mwakani anaolewa, nakupa za ndani. Hata iko 30 bwana wewe. Wewe vipi kacho mama Mandela atakuwa Dida?
Wakati yupo kwenye ndoa alikuwa tena yupo kwenye mahusiano pia.
No, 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 alikuwa na mtu wake kwa walishaachana kwa sababu ya ndoa yake ile basi. Kwa hiyo ameachika, kwa hiyo ataolewa tena inshallah. Tunacheza tena harusi, haina shida, ila sichangi.
Uchangi.
Sichangi.
Vigodoro mlitembeza hadi nani vigoma.
Nakwambia sichangi. Hii ndoa hii hapa sichangi. Wanisamee kidogo.
Utakuwa watu wasichange au sio?
Ah, ndoa yangu mimi bwana, mchango ni lazima. Alafu mchango wangu mimi ni milio. Sitaki ila mbuzi, ni milio. Huna milio basi sioi.
Stories za
Naolea jamii, maana watu Juma kaoa, lakini itakuwa story kubwa duniani. Juma kaoa, Juma kaoa. Naolea jamii, siolei moyo.
Moja story ambazo zina trend kwa wambea ni kuhusiana na Nandy kuwa mjamzito, japo halijawa official au mwenyeji yake.
Kanenepa we, mimba mchezo, kanenepa. Kwa hiyo mimba imeingia kwenye mashavu. Uangalie kanenepa mpaka kichwa.
Si hata tumbo.
Ana mimba bwana Nandy, uongo uongo. Ana mimba. Mimi hapa nakwambia vile hana mimba. Mimba hana Nandy. Hana. Ajitokeze hapa sema, aonyeshe Nandy apate mimba asiposti hata kile kipimo cha nini kile jamani.
Sasa anaficha.
Cha ujauzito. Awe subutu we. We. Nandy mwingine, Nandy mwingine.
Mapema sana kusema.
Mapema kwa atarogwa. Anayemloga yeye nani? Zigo zigo lake mwenye Billnass. Anayemtaka Billnass nani? Mpaka amhangaikie Nandy. Aka.
Juma, wewe ni moja ya watu wa Mbeya sana ambao wanafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna fumbo sana kuhusiana na Irene Uwoya, anakula sana bata. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiuliza ni kuhusiana na nani sponsor? Nani anamsponsor Irene Uwoya? Labda mwenzetu unajua nini ukatupenyezea.
Irene ni binti mzuri, mchapakazi. Pia niseme nyota yake sasa imewaka. Toka mwaka juzi nyota yake imewaka. Ana mtu wake, ana boyfriend wake, na karibia atamtambulisha rasmi, ndo huyo anamuwezesha. Kama mtoto wa kike mzuri unatakiwa uhudumiwe masaa 24. Hana shida shida ndogo ndogo Irene Uwoya. Ana mtu, yani ujue tu ana mtu ambaye anamuwezesha. Lakini hayupo tayari kumtaja kwa sababu wenzake wanajua wazee wa kuingia DM. Kwa sasa hivi mambo kimya kimya kidogo.
Huyu mtu sio mbongo, sio?
Yes.
Wapi huyu?
Siwezi kukutajia wewe, shika dabu yako wewe. Unataka kunigani na njaa? Bosi wangu yule. Atasema mwenyewe.
Okay, naambia siku hizi since imempa Mwijaku balozi wa Wasafi Bet, siku hizi haongelei kabisa. Tangu Mwijaku amegea ubalozi wa Wasafi Bet, naambia siku
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.